You already know bwana, kinachoendelea ni burudani tu, ndo kazi ambayo tunakufanyia ama kukuletea kila baada ya kupata taarifa tu, au sio?
Yeah.
Kutokea kwenye vyanzo mahususi. Sasa hii hapa ni kutokea kwenye page ya Sarafina ama Fina TZ, hitmaker wa Upo Nyonyo Upo Titi.
Ndio. Yeah.
Sasa kupitia picha aliyoiposti siku ya jana, by the way ilikuwa ni picha ya moto.
Ehe. Wa.
Ilikuwa ni ambatano la picha za moto. Sasa hizi picha bwana zimezua maneno makubwa sana, ama zimezua jambo kwenye mitandao.
Ndio. Nimeziona sana hizo mtandaoni hizo.
Lazima kama ni mtu wa Instagram lazima utakuwa umeziona hizi picha bwana.
Ah, zimesambaa sana hizo.
Yeah, so Sarafina, kuna picha ya kwanza anaonekana anatembea kwa minato fulani hivi ambayo imekuwa ni chapisho la mbele.
Ehe. Mm.
Alafu picha ya pili anapiga kama catwalk fulani hivi pia.
Mhm. Mhm. Acha.
Alafu picha ya tatu amebend. Sasa ile kubend, alipo bend ni kama watu kama vile walikuwa waangalia anapo perform wakaanza kuangalia kinachoendelea nyuma.
Ehe. Ehe.
Unajua nikishasema nyuma namaanisha nini?
Mm. Ndio.
Hii picha bwana bana ya moto sana bwana. Naona hadi watoto wadogo, hebu mzumu wadogo hapo muangalie vizuri alivyokuwa anaangalia kinachoendelea.
Ah, ni au sio utamaduni kabisa.
Yeah, ukisweep anaonekana pia yupo hapa na jamaa ambao walikuwa wana perform pale. Alafu ambatano lingine la tatu kutoka mwisho ni kama amewapa sasa yani anawaonyesha Watanzania.
Ehe. Mhm. Ndio.
Anawaonyesha Watanzania,
Mi niko hivi.
anaonyesha alichopewa.
Eh.
Umeshaona. Alafu ambatano lingine kama amekibendisha pia hivi kama anapiga catwalk fulani hivi.
Mhm. Ndio.
Alafu ambatano la mwisho ni ile ambayo linamuonyesha sasa kiuwazi wenyewe sasa.
La mwisho.
Yaani unaona kabisa kumbe lipo Sarafina.
Mhm. Eh.
Tukionaga kwenye picha zile sio kwamba ana edit.
Sike. Ehe.
Bwana, watu wamekuwa wakidiscuss sana shape la Sarafina kupitia hizi picha.
Yes.
Na lengo la mimi kukuletea hizi taarifa ni yeye mwenyewe ameona kwamba anadiskasiwa, so ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story ameamua kuweka wazi kwamba bwana, ameposti, amemtagi Kajala kwanza, akasema Kajala Frida, come defend me my sister, Wasukuma tumejaliwa jamani.
Mhm. Ndio. Eh. Kama kuiweka wazi kabisa yani. Atuambiaje leo? Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Umeona? Alafu amepost ile picha ambayo nimekwambia kama alikuwa amebend fulani, alafu watoto wanaangalia, yani Watanzania walikuwa waangalia anavyo perform.
Ah, ah. Ehe. Like wanatoa macho yao hivi.
Watanzania macho yote ukiangalia yameelekea kule kule sehemu ambayo tunajua hata Kajala anayo ya kutosha.
Mhm. Mm. Anayo pia. Amebarikiwa tuseme.
Yani lazima uwe na wow.
Yaani ukitaka kutweki basi si yani nani mwili mzima yani.
Yeah. Sasa by the way, hii picha baada ya kupostiwa, hata mimi nadhani niliona video before picha.
Mm. Mm. Mm.
Nilijua lazima Sarafina atakuwa amevaa kigodoro.
Eh.
Amevaa kigodoro. Yani kwa video niliyoiona.
Askari mmoja hivi afu
Yani kinyamwezi fulani hivi.
mbele kabisa hii.
Nadhani nilikuonyesha sio ni wewe jana, sio alikuwa ni nyoka, nikasema Sarafina bwana hichi sio cha kwake.
Mhm. Hii hapana hii bwana.
Lakini bwana kama ukiangalia vizuri mbona kama lenyewe, kwa sababu kuna picha hapo zinaonyesha ile yenyewe. Hebu angalia vizuri hapo.
Hebu Fina bwana, hebu Fina naye hebu atuambie bwana.
Yeye amemtagi ndugu yake, amesema kwamba Kajala waambie kwamba Wasukuma tumejaliwa.
Eh.
Kama unavyofahamu Sarafina pia ni Msukuma.
Hatukatai sawa, hatukatai, lakini mwisho wa siku mbona kama linaonekana kabisa lina
Kama hii wewe angalia hii picha, hebu angalia hii picha kwanza. Angalia hii picha. Hii utasema kweli hili kwamba hili ni la kukopi, hili la kigodoro, ile yenyewe bwana.
afu nimeona
Huoni dimples?
kabisa.
Ujue moja kati ya sifa ya wowo lina dimple fulani.
Lakini siku hizi nasikia anauzwa pale Mlimani City pale, ukienda unakuta pia.
Sio kwa Sarafina bwana.
Kwa afu ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanachokifanya sasa hivi wanaangalia na namna ambavyo shape yako itapokuwa. Yaani alikuoneshi. Na maana ingekuwa inakuonesha asingekuwa anayauza. It means kama lina nanuzo kaliweka pia usiwe na shake shake sana nini, ehe, lisionekane.
Likabana vizuri.
Kitu ambacho pale hapa ndio kinachoonekana, Fina tunafahamu ni mtu wa kucheza sana yani.
Sasa asikiliza.
Yaani huku yupo, huku yupo. Na ndio maana watu wanazidi kuquestion kwa sababu yeye alikuwa kwenye movement pale. Anacheza na dance anafanyaje, ndio maana hata maswali yamekuwa ni mengi sana.
Ndio.
Lakini pia kitu ambacho nimekiona hapa kingine, Kajala pia amejibu hii ya Fina, akamwambia, kwanza emoji fulani za kucheka.
Aha.
Alafu akamwambia wanatuchukulia poa. Like kama ameamua kujibu afu akanyosha mikono juu. Yaani like mbona kama hiyo ni ya kwako kabisa hiyo, mbona watu kama wanachukulia poa kumbe la kwako hivi.
Watu wanakunanilii. Lakini mi naweza nikakubaliana naye kwa sababu Sarafina pia ni mtu wa gym, unajua.
Mm.
Yeah.
Mara kadhaa video zake ameonekana akiwa gym.
Yeah.
So gym pia inatengeneza unajua shape. Kwa hiyo labda mwanzoni lilikuwa alipo, lakini sasa hivi
Yeah. Like mbona kuna watu wanasema kwamba limenani sana hilo eti.
we kuna maticha hamna, kuna maticha wao wanatengeneza shape yani wowo bwana, wewe fuatilia. Waambie watu wa gym wakuelekeze jinsi ya kutengeneza wowo kama la Sarafina kama hili hapa. Lakini licha tu ya gym, Sarafina bana kutoka alipo kwao wana wowo.
Yeah. Ehe.
Wasukuma si tunawajua bwana.
Yeah, mizigo ya kutosha.
Wanao, yani haijalishi kwamba wewe ni slim ama haijalishi wewe ni fat, wako blessed, always there, ni always ready.
Wako blessed. Aha.
Umeona, wana born ready.
Aha.
So kwa Sarafina hii sio picha yake ya kwanza by the way kuonekana akiwa ana hiki nanili kidogo kidogo fulani hivi, lakini kidogo kidogo fulani hivi, lakini kitamu.
Kishkwambi tuseme. Aha.
So sio picha ya kwanza, lakini hii hapa imezua mtiti baada ya umati wenyewe kuelezea tafsida ya kitu ambacho watu tulikuwa nakiongelea kila siku, baada ya kupeleka macho yao kwenye mzigo, baada ya kumwangalia mtu anafanya show.
Ndio. Mhm. Ukoje huu?
Yo, so by the way, ilikuwa ni great mood kwenye hii show kwa sababu walishuhudia mengi licha tu ya muziki, na hichi ndio kitu ambacho tunatamani siku zote kuweza kuangalia kwa Watanzania.
Aha.
Watu wengine wamesema sio maadili kuvaa vile kwenye show, mlitaka avae vipi?
Ah, pale.
Mlitaka asubiri. Wewe ulitaka avae vipi?
Pale.
Unasema sio maadili, ulitaka avae vipi? Kwa sababu ile pale, hii sio nguo fupi, si ndio?
Ni nguo ndefu lakini inaonyesha mwili.
Hii sio nguo fupi. Inaonyesha mwili sasa kisanii.
Body. Eh.
Dunia nzima wanafanya hivyo. Huwezi enda imba pale na dela.
Ah, issue sio vazi, issue amevaa hajavaa.
Amevaa.
Ah, kigodoro kipo kipo.
Yaani hivi sikiliza, ujue subiri.
No. Sike. Kigodoro kipo kipo.
Akipo. Subiri tujue kutofautisha vitu.
Una kwa
Subiri nikwambie, ujue kuna kuvaa alafu kufosi maumbile yako yaonekane.
Yeah.
Hiyo tunasema ni kinyume na maadili.
Na utaratibu.
Kwa sababu unafosi, yani huna, alafu unafosi wa Tanzania tuone kwamba kipo.
Like you have it.
Alafu kuna kuvaa wewe mwenyewe binafsi umeumbika,
Yeah. Ah. Yeah.
una shape lako dada.
Uh-huh.
Sasa ukivaa nguo yoyote inakubali. Ndio kitu ambacho Sarafina hapa amekifanya. Amevaa nguo ikamkubali.
Ah.
Kwa sababu wewe ni performer, ni entertainer, hawezi enda pale amevaa gauni jamani, tuelewe. Hii ni sanaa. Hii tunatengeneza hela.
Au sio?
Lazima uvae mavazi ambayo yatamfanya mtazamaji pia kuangalie kama mwanaburudani. Huwezi vaa kama shabiki.
I feel proud.
Yeah, so hii hapa nguo ni jamani, dondosha comment. Tunahisi ni
Yeah, nadhani ndo watoe mahakimu hilo, tuwape
Watanzania wenyewe wameforce kufanya content iwe kubwa kwa sababu Sarafina amekuwa akivaa hivi muda mrefu.
wahakimu hiyo. Sure.
Wameforce content ikue.
Lakini pia hata maoni yamekuwa ni mengi pia hata hizo before.
Si baada ya watu kwa picha hii picha ndo kizaazaa, baada ya watu kuelekeza macho yao kwenye nani kidogo kidogo cha Sarafina.
Yeah. Hiyo. Watu wa drop comment bro.
Dondosha comment yako, unahisi hii picha ina matatizo kwa unavyoona au unahisi ni kama tu watu wanamuandama Sarafina?
Yes.
Na by the way, unamuonaje Sarafina kuanzia kwenye muziki, muonekano na vitu kama hivyo hapo? Mimi naitwa Lil CK hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment na kushare pia.
Yeah.
Lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Usisahau pia kunifollow personal, natumia Lil CK. Mwanangu anatumia VGalaxy 96 pale Instagram Victor Madaha.
Yeah. Yeah.
Usisahau pia kuungana na sisi kwenye kila burudani tunakuletea kupitia channel yetu ya Bongo Plus TV. Thank you for your time. Peace.
We out.
Yeah, I already know.